Dakika 60 zimekamilika kwenye uwanja huu wa Njoro Railway kwa kushuhudia mchezo wenye burudani ya tofauti, mchezo mzuri sana ambao ulikuwa ni dabi kati ya Njoro United ambao wamekutana na ndugu zao wa Gaza wa hapa hapa Njoro. Naungana na captain wa kikosi cha Njoro United, atatuambia anaitwa nani, hali ya mchezo ilikuwa vipi. Unaitwa nani?
Naitwa Nurdin Ramadhani Nasoro Gawa.
Nurdin, dakika 60 zimekamilika. Kwa upande wako umeona vipi dabi?
Dabi imeenda vizuri na watu wamecheza juu ya nidhamu. Isipokuwa nilikuwa naomba kitu kimoja, marefa awe makini sana. Na pia hata kama ni ligi ndogo pia kama watu wanavyodai huku nje, lakini naona ni ligi kubwa. Kuwa na malezi mimi pembeni kwa sababu hivi unavyoona mpira hujatoka, refa anasema umetoka. Kwa sababu hamna malezi mimi pembeni, hamna mtu ambaye anamuonyesha kwamba mpira umetoka au hujatoka. Inakuwa tunaleta mtafaruku katika mechi.
Yote kwa yote sasa mnaondoka na pointi moja na ligi ikiwa inaenda mzunguko wa raundi ya kwanza mwishoni kabisa. Kipi ambacho unaweza kuwaahidi mashabiki wenu wa Njoro United?
Kwanza kabisa mimi napenda kushukuru kwanza game wa leo kwa wachezaji wangu. Tulipofunga goli moja tulituliza tempa chini, alafu pia tukarudisha goli moja tukatoka sare kwa sare. Na pia mechi hizo zinazokuja tuonyesha kitu kizuri zaidi ya hichi na tuonyesha nidhamu bora, kwa sababu mechi iliyopita tulikuwa hatuna nidhamu, lakini tumerekebisha nidhamu yetu, tumeonekana na wachezaji wazuri na tutacheza vizuri zaidi ya hapa na tutashinda.
Tukushukuru sana.
Asante sana.
Na huyu aliyetoka kumsikiliza ni captain wa kikosi cha Njoro United. Naungana na captain wa kikosi cha Gaza. Brother, unaitwa nani?
Naitwa Juma Maina.
Juma, pole kwa mchezo.
Asante.
Mmegawana pointi. Kwa upande wako umeona vipi hali ya ushindani kwenye game ya leo?
Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu. Tumeonyesha mchezo mzuri, tumejitahidi kadri ya uwezo wetu kwa sababu hii ndio timu ilikuwa inasifika kwamba ndio timu bora, ila tumeonyesha kwamba wana ubora wote mbele yetu. Ni mistake ndogo ndogo tu ndio zimetokea mpaka tumeweza kusuluhi mechi.
Juma, hebu tuambie kwa vile ambavyo umeona ushindani ambao uko tukiwa tunaelekea kuikamilisha raundi ya kwanza ya mashindano haya ya Moshi FM Sodo Bingwa League. Umeona vipi timu ambazo umekutana nazo zote, lakini hali ya ushindani ilivyo?
Mashindano ni magumu. Kila timu inayokuja inajipanga kwa sababu timu pia ni nzuri. Tofauti na mwanzo tumeanza kweli tumedrop, ila sasa hivi naona kila timu inayokuja lazima iwe nzuri kutokana na kila siku mwendelezo wa mashindano yanavyoenda. Ila sisi tumejipanga kwa hilo na tuliweza kuchukua ubingwa huu.
Yote kwa yote, sasa mnawaambia nini mashabiki wa Gaza Warusha Mawe?
Mashabiki wa Gaza na tunawaambia watarajie mambo mazuri kwa sababu hii mechi, katika mechi ambayo tumecheza sisi kwa upande wetu, kwanza nasikitika sana kwa sababu ilikuwa ni mechi laini sana. Hata wenyewe watazamaji nadhani wameona mpira tuliocheza. Nasikitika sana, ila mashabiki wetu nawaambia wajitokeze kwa wingi waweze kutupa support, na mwisho wa siku ubingwa ni wetu kwa sababu ni kitu ambacho tumejipanga tangia majumbani kwetu na mpaka tumefika hapa. Tunajua tumefanya nini, hatujaja kushiriki, tukuja kuchukua ukombe. Ndio maana mwisho kila siku ndio kauli yetu tunasema kwamba Gaza aka Warusha Mawe wa Njoro ndio mabingwa wa Sodo Bingwa Ligi. Ni swala la muda tu.
Asante.
Asante.
Dakika 60 zimekamilika hivyo. Tutakutana tena hapa siku ya kesho katika mwendelezo wa burudani hii ya Moshi FM Sodo Bingwa League. Kumbuka tunapewa udhamini mkubwa kabisa na Betika, na ukitaka uingie kwenye menu ya kubeti ya Betika ni nyota 149 nyota 16 alama ya reli, na utakuwa unajishindia mechi nyingi ambazo zinaendelea pale. Unaweza ukabeti live na vitu vingine kama hivyo. Mimi ni Jamali Mruma wa Moshi FM Online.